Hello, hello, my good people. Mko aje? Mimi niko salama watu wangu. Nashukuru Mungu nimetulia kidogo kidogo. My people, the OCS was very fake. OCS was totally fake, 100%. Lakini tunashukuru Mungu maana kufika sasa hivi he is exposed and everything is out. Sasa there is no point of return. There is nothing like kuhepa. Ama there is nothing like anaweza akasema eti oh, labda ilikuwa hivi. Kila kitu ishajulikana na siri zote sasa ziko nje. So my people, kwanza Officer Jared is very good. Officer Jared is very good. Na by the way, Officer Jared ametumiwa na Mungu. And I see ata expose huyu mtu to a point huyu mtu atashindwa ataelekea wapi wala atafanya nini. Because now everything is out. Hata ile yenye alikuwa anaficha ficha. And that is why alikuwa anashikana na Kibet kufuatafuata Senior Dave ili wasije wakamuexpose them more. But hayo yote yameambulia patupu. Hata huyu ex wife wa Officer Jared sasa imefanyika mpaka mambo yaliyofanyika hapo nyuma yamekuja kuletwa tena wazi. Kila kitu kimejulikana vile walikuwa wanafanya. Hey, OCS kwisha. OCS kwisha. Kasi imeisha, kiburi imeisha, hapa hata Bravo mwenyewe ameisha. Hakuna mtu sasa hivi ambaye ataweza epa ile mtego yenye wameingia. Hey, unajua ilikaa, yani walidhani kama wanachimba kaburi kwa Senior Dave ili aweze kuingia. To a surprise, imegundulika kuwa walikuwa wanachimba kaburi tena ndefu zaidi, kumbe wanajichimbia wenyewe kaburi. Sasa unataka kuniambia OCS akiisha, kazi yake ishe au exposed vizuri, everything ambacho alifanya mpaka akaingia kwa government, mpaka akaingia kuwa yeye ni OCS, na akatumia hiyo kiti ya OCS kuumiza watu njia kama hiyo. Sasa kila kitu kimejulikana. Do you think huyu OCS ataenda wapi? Kuna kitu anaweza akafanya tena? There is nothing, my people. Huyu sasa chake kimeisha. Na atakapoanguka OCS, I'm telling you, hawezi anguka peke yake. OCS ataanguka na Kibet. Maana Kibet amekaa mtu wake wa mkono wa karibu sana. Uhalifu wowote ule ambao OCS ameufanya, amemuhusisha Kibet. Na mtu mwingine ni OCPD. OCPD lazima pia ataanguka. Manake kwa sababu walikuwa wanachuana katika ile biashara chafu ambayo walikuwa wanafanya, ndio OCPD akakuja kumtoa OCS mahali alimrokota na akamleta akampandisha akampa kazi ya OCS. Imeenda hivyo, ametesa watu, ameharibu vitu mpaka wakati amekuja kugundulika huyu mtu si mtu wa ukweli, wala si mtu ambaye anahudumia serikali, ni mtu ambaye anatumia jina ya serikali, ni mtu ambaye anatumia cheo cha serikali, ni mtu ambaye anatumia ofisi ya serikali kujinufaisha mwenyewe na pia kuendeleza uhalifu wa hali ya juu ndani ya ofisi ya serikali. Sasa hiyo yote ishajulikana na hakuna kitu anaweza akaepa. So mi nawaambia huyo OCPD, yes, huyo OCPD yeye pia hawezi akakaa hapo for so long.
OCS atakapoanguka, OCPD pia anaangukia hapo hapo. Manake ukumbuke OCS walikuwa wamekula njama na OCPD, akamlipa pesa ndiye akamwachilia huko na akampa kazi, na wamekuwa wakifanya hizi deal wakiwa wote pamoja. So there is no way utaniambia eti OCS ataanguka alafu OCPD yeye akapaki akiwa amekaa hapo akaendelea kuenjoy na maisha yake yakawa mazuri. Huo ni uongo. Huo ni uongo na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama ni kuanguka, hawa watu wanaanguka wote. By the way, kwanza Officer Jared, by the way ametumiwa na Mungu sana. Manake unajua nikwambie watu, kuna sometimes unaweza ukapata kila mtu ako na kibali chake vile Mungu amemruhusu kufanya kazi. Unaweza ukaangalia mtu hivi hivi ukaona kama ako hivi, lakini Mungu akamtumia in a way mpaka yale mambo ambayo tulikuwa tunaona ni magumu, yale mambo ambayo tulikuwa tunaona hayawezekani, yakawezekana through that person. However, vile anaweza akaangaliliwa akaonekana, lakini God anaweza akamtumia kwa njia yeyote ile possible mpaka mambo yakawezekana vizuri. So by the way, mimi nashukuru Officer Jared, manake kupitia kwake ile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka kimefanyika. OCS anguka. Maana hiyo ndio kitu ambacho OCS alikipanda. Na hii dunia huwa tunaambiwa chochote kile ambacho unakipanda utafuna hicho hicho. Tena by the way unafuna zaidi ya hicho. Kama wewe unapandanga madharau, unapandanga kutusitusi watu, jua na wewe iko siku utapanda zaidi ya utapata zaidi ya hicho. Na kama huyu OCS amekuwa akihusika katika hii biashara chafu, kuharibu ofisi za serikali, kuua watu, kuuza kidney na kufanya mambo kama hayo, pia yeye kile chenye kinamungojea, I'm telling you, kile chenye kinamungojea ni kitu kubwa zaidi ya hiyo. Kama saa hii vile tunaenda kuona ile biashara yenye alikuwa anafanya hapo nyuma, kwanza kuuza, ile biashara alikuwa ana operate akiwa na chemist. Huyu mtu amekuwa gaidi kwa muda mrefu sana, na huyu mtu alikuwa ameamua kweli katika kila kitu ambacho anakifanya, but sasa hivi kimemramba. Muwe na wakati mwema, tukutane on the next video, and I love you people. Mungu awabariki.